Unasikia mdogo wangu, unapokuwa unafanya mishemishe zako kama hizi mishe za hatari, hakikisha machawa wanakaa wanakaa mbali kinyama, maana waga wana mtindo wa kuchoma.
Mbali.
Akikuchoma pale akaja akakudaka hapa babako, umeisha. Yaani wale mapai wanagonga laana. Unajua laana mdogo wangu, wanapiga balaa sijapata ona.
Alafu unajua blaza, kwenye zile misheni zetu tunazopiga zile, kuna wanangu yaani kuna wanao kabisa siwa mind kabisa. Nitakuja nimpige mtu beto nionekane mimi mbaya.
Sasa mdogo wangu hapo umeanza kwenda lesi. Ukienda lesi kwenye hizi mishe ndio unaharibu kabisa. Yaani unatakiwa unaenda slow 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 slow. Hata kama mtu umeamua mkalishe baba yako, unamtafuta kwenye 18. Yaani ukimkalisha so mwenyekiti so diwani, yeye mwenyewe anajiuliza hiki ni kipigo cha Al-Qaida au ni Katari yenyewe? Unanielewa baba? Kwa hiyo mdogo wangu tuliza wenge. Hata kama mtu unamjaza kwenye 18.
Blaza, pesi yako hiyo.
We mama la mama. Mama mama wapi sasa na wewe? Sasa usikizie hapo mimi nije. Mbona unakuwa na wenge kiasi hicho wewe? Dingilai niko hapa hivi. Mbona unakuwa na wenge? Naona uko kwenye mitikasi ya kuelekea shule uongo.
Naenda shule.
Ah, sasa fanya kitu moja. Yaani hapa mimi baba hapa na mshawasha nataka nikakiwasha au unasemaje?
Mshawasha ndo nini sasa?
Wewe usifanye kama mtoto wa shule ya msingi wewe. Uko sekondari. Yaani hapa na miamu yangu nataka nikakiwashe. Wewe mwenyewe si unaelewa pindi au kani mimi na wewe ni wageni kwenye hizi mambo. Kitambo tu nawashaga nawasha, unaniletea nawasha, alafu unataka kuelewa eti uelewe maana mshawasha ni aje.
Sasa si ungetumia kauli nzuri mimi nikakuelewa. Sasa unatumiaje kauli za kimtaani za kiuniuni? Mimi sio muuni.
Ah, basi wewe sio muuni. Okay, twende ukanipe penzi.
Ah, hapana bwana, mimi leo sijisikii.
Utajisikia uko huko ghetto. Yaani unataka ujisikie wapi na wewe? Unataka ujisikie babani. Kila kitu kinaanzia safari mwanzo. Hapa tunaanza safari ya kwanza ambao hujisikii. Tukikaribia mlango unaanza kujihisi. Tukiingia ndani ukashusha nguo ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Unajua huyu blaza huyu namkubali kwenye mambo mengi sana, ila kwa wanafunzi hao atakuja kuishia pabaya sana. Miaka 30 jela.
Alafu mimi sio mgeni kwako unajua.
Basi sawa, twende, ila usichelewe, nawahi shule.
Si chapu tu unachelewa ili iweje? Kwani mimi naenda kupanda nini?
Unaila shule miaka 30 unacheza nayo, miaka 30 uko nayo geto. Una beti na shule. Hey. Ah, bwana bwana, kuna watu wanajiamini kwenye hii dunia, kuna watu wanajiamini. Yaani umejiamini kabisa, unatoa mchana kwa upe, unamtoa.
Sasa wewe ndugu yangu, unataka kweli niende jela eh? Yaani mimi niende jela miaka 30. Sasa wewe utafaidika na nini? Ndugu yangu, ngoja nikwambie, hili jambo linaweza kumkuta kijana wote, si unanielewa?
Hili ni jambo ambalo ni tatizo kweli, nimefanya makosa. Lakini sasa isiwe sababu ya wewe kwenda kuniripoti. Ni jambo la kuongea ili tuweze kumaliza. Kikubwa hapa tuangalie tunafanyaje fanyaje haya mambo yaweze kuisha. Sasa kwa mfano umenipeleka, nimeenda nimefungwa jela. Wewe unafaidika nini? Unakuwa umepata faida gani? Mimi nenda zangu nakaa miaka 30 kule, natoka nishazeeka. Wewe unakuwa umepata faida gani? Januari zote zitanikuta niko kule. Januari 30. Wewe unakuwa na faida gani? Nakuwa nimekula chakula cha serikali bure. Sasa ndugu yangu nikombe kitu kimoja. Ili swala liishie hapa hapa.
Hivi wewe huogopi? Eh? Jela miaka 30. Unacheza na miaka 30, mitandamu inapita humu kila kukicha, unashindwa kuifuata, unafuata mwanafunzi. Mwanafunzi wanagharamia uniform. Mwanafunzi wanamnyoa nywele. Mwanafunzi huyo wamemnunulia begi jipya. Mwanafunzi wamemnunulia marapu. Mwanafunzi bado hii ni Januari, kumbuka wazazi wake wamelipia.
Jamani, msikilize huyu si ni rafiki yako jamani, sasa unataka aende jela.
Anyway, panapo wawili watatu mimi naamini haliharibiki jambo.
Kabisa.
Sasa hapa naomba tuongee kiutu uzima.
Sasa moja ya pointi ambazo umeongea toka nimekujua ni leo. Hili jambo namtakiwa tulimalize kiutu uzima. Sasa mimi nakusikiza wewe.
Mi hapa bila 500,000 sichomoki.
Umesemaje?
Bila 500,000 siachii kesi naishikilia.
Kiru kiru. Yesu wangu. Yaani unataja 500,000 ni kama vile unataja 500. 500,000. Kwa kipi kikubwa ambacho mimi nimefanya kosa 500,000?
500,000 unaiona kubwa. 500,000 unaiona kubwa.
Hata kama ni wewe.
500,000 kwa mara ya kwanza. 500,000 kwa mara ya pili.
Sasa sikiliza ndugu yangu.
500,000 kwa mara ya
500,000 sio shida.
Shida.
Mimi nikiamua kukupa 500,000 nakupa, lakini sasa na wewe angalia utu sasa na ushushe shushe.
Haya basi wewe, haya ongea. Wewe unayo ngapi?
Anyway, kabla mimi sijaongea la ngapi?
Nishushe.
Shusha shusha bei, shusha.
400,000 sio mbaya.
Sasa mbona bado unachezea huko huko? Shusha shusha bado sana, wewe uko juu sana.
Sasa 400,000 na wewe sasa unaanza kuona.
Kweli 400,000?
Ngoja kwanza, ngoja nipige hesabu zangu pale. Hiki kinapelea nini? 300,000.
Kiru. Yaani unajua naona kama vile hauchushi unadonoa. Fanya kitu kimoja, tusiongelee mbali mpaka watu wakaja wakatukuta hapa wakashindwa kuelewa tunafanyaje. Si unanielewa? Mimi ambavyo mimi naona kitu cha kufanya hapa. Kula buku. Kiroho safi, kula buku, hayo mambo yaishe. Mimi sitaki eti tuende mpaka kwa mwenyekiti sijui nini, hapana.
Kesi ya miaka 30 nile buku. Buku.
Sasa ndugu yangu, nikienda mi jela, nikaenda jela, utapewa hata 100 kweli wewe?
We. Haina shida, kwani mimi napungukiwa nini? Wewe ukienda jela umejifunza.
Hata ukisema eti mimi niende jela hiyo miaka 30, afu hata huwezi pata hiyo buku unajua. Afu na ukibaki huku nafsi yangu itakuwa inakusuta wewe unajua kabisa.
Unaongea masuala ya mimi kusutwa na nafsi? Mimi bro nimesutwa sana. Kuona juzi pale Kigoma kimekuja kunisuta mimi. Unazungumza nafsi yako kukusuta? Aya, niambie una bei gani? Bei yako ya mwisho.
Top offer. Unajua ile nilivyokuwa nimekupa ile buku nilikuwa
Kwanza tusizungumze, mimi chini ya laki sipokei. Una shilingi ngapi?
chini ya laki.
Sipokei.
Yesu wangu.
Wewe una shilingi ngapi?
Kiru. Kiru.
Wewe una shilingi ngapi? Kiru ya nini?
Anyway, fanya kitu moja. Na kuongeza, yani bila mgogoro, sitaki kelele na wewe. Top offer. Kwenye ile hela ya buku. Na kuongezea 100 juu pale. Ila hiyo 100 utanidai.
Kiru! Na mimi nimeitikia hivyo. Utachagua moja kati ya hiyo buku na miaka 30, kipi bora? Twende.
Sasa unaenda wapi ndugu yangu?
Tulia.
Sasa ndugu yangu, haya mambo yanaongeleka. Haya mambo yanaongeleka.
Anaongelekaje? Anaongelekaje?
Sasa sikia, kwenye mimi naongeza ofa ndugu yangu.
Unaongeza